A'udhu billahi minashaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Ndugu zanguni Waislamu wapenzi watazamaji wa masomo yetu yanayohusiana na ahkam au hukumu za Mwenyezi Mungu alizoziweka, tunazungumzia kuhusu furuuddin, na insha Allah tunaendelea na sehemu ile ambayo tuliyokuwa tumefikia, tukiwaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hii ni sehemu ya 13 ya somo letu la ahkam. Tulikuwa tumezungumzia vipi mtu anaweza kutawadha, jinsi ya kutawadha. Na kutawadha tulielezea ya kwamba kuna sehemu mbili muhimu ambazo ndizo zilizoko wajib katika kunini kutawadha. Sehemu ya kwanza ni kuosha sehemu mbili na sehemu ya pili ni kupaka sehemu mbili. Hivi ndivyo vitu vya wajib, au haya ndiyo mambo yaliyo wajib katika kutawadha. Na tulielezea vipi mtu anaweza kuosha sehemu hizo mbili. Sehemu ya kwanza tulisema ya kwamba unaosha uso, na tulielezea vipi mtu anaosha, yani kuanzia wapi mpaka wapi na kwa njia gani. Pili, una kuosha nini? Mkono au mikono. Unaosha mkono wa kulia kisha mkono wa kushoto, na kuanzia wapi? Kuanzia kwenye kiwiko juu kidogo na mpaka kufikia kwenye nini? Kwenye ncha ya vidole, kwa kuteremsha maji kushuka chini, sio kwa kupandisha kinyume chake. Na sehemu ya pili ambayo ni wajibu ni kupaka. Kupaka nini? Kupaka kichwa, yani sehemu ya mbele ya kichwa kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye ncha ya nywele, mtu anapaka na yani anavuta kwa kuleta upande wa mbele, na pia vile vile anapaka yani maji yale yaliyobaki baada ya kuwa mtu ameosha, anafanya nini? Ndio hayo hayo anayatumia. Anapaka mkono wa kulia anautumia kupaka mguu wa kulia, na mguu wa kulia anaupaka kwa kutumia mguu wa kushoto anaupaka kwa kutumia mkono wa kushoto. Sasa hii ndiyo ilikuwa tumeelezea, ilikuwa ni wajibu. Sasa hii inatosheleza na mtu amepata udhu anakwenda kuswali. Lakini kuna sehemu ambazo ni mustahabu pia. Kuna vitu vingine ni mustahabu kufanya kabla ya nini au nini katika kutawadha. Kuna sehemu zingine ni bora kuongezea katika kutawadha, hata ingawa sio wajibu, lakini unapata thawabu zaidi unapofanya vile. Kitu cha kwanza ni nini? Mtu kabla ya kuanza kutawadha, yani kwanza kama kawaida ni lazima uweke nia, kwa sababu ni ibada, hii ni wajibu. Nisisahau katika vitu ambavyo ni wajibu ni kwamba ni lazima uweke nia ya kwamba unatawadha kwa kutaka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa kutaka kufanya riaa, yani kujionyesha ya kwamba fulani aone ya kwamba wewe unatawadha, unajua kutawadha na mambo kama hayo. La, unaweka nia ya kwamba ni kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, hiyo ni wajibu. Ama iliyo mustahab ni nini? Mwanzo kabisa unasema bismillah, ni mustahabu kusema bismillah kabla ya kuanza kutawadha. Alafu kisha unaosha viganja vyako vya mkono, viganja yani kutoka hapa mpaka hapa, unaosha mara tatu. Ni mustahabu kufanya hivyo. Ni mustahabu kufanya nini? Kufanya mara tatu, kuosha mara tatu. Hiyo ni ya kwanza, ni mustahabu. Yani mustahabu kama tulivyoelezea, mustahabu yani ni kwamba ukifanya unapata thawabu, ukikosa kufanya hanini, hauna dhambi wala hauna kitu ambacho umefanya kibaya. Na ukikosa kufanya vile haivunji udhu wako, udhu wako uko sawa. Kitu cha pili baada ya kufanya vile ni kuchukua maji Na kusukutua, yani kuosha mdomo wako mara tatu ni mustahabu pia vile vile. Kusukutua mara tatu, unaingiza maji unayatema mara tatu, ni mustahabu. Kitu cha tatu pia ni mustahabu, hii ni kabla hujaanza kuosha uso, unaosha uso wako, nini, unaosha pua lako mara tatu pia vile vile, yani unaingiza maji kwenye pua ukitoa mara tatu. Haya mambo ni mustahabu kabla ya kuanza kutawadha, mambo hayo matatu. Alafu kisha ukianza sasa ndio unaanza kuosha uso, hii ni wajibu. Alafu kisha ukimaliza unaosha mkono wa kulia, alafu kisha wa kushoto, alafu mkono wa kunini, alafu kisha unapaka kichwa utosi, na kisha mguu wa kulia na wa kushoto. Sasa hii ndio taratibu kamili ya kutawadha, na ukifanya vile utakuwa udhu wako uko sawa na umepata thawabu insha Allahu kamili. Sasa kuna mambo ambayo twaweza kutaja katika mambo ambayo ni wajibu, yani katika taratibu au nini ya uoshaji. Tumeelezea taratibu vile unaosha na vipi unatawadha. Sasa kuna mambo ambayo ni wajib, yaliyoko wajib katika udhu. Mambo haya yaliyoko wajib ni jambo la kwanza ni kutia nia. Kutia nia ni wajib. Kutia nia au kuweka nia ni wajib, yani ukaweka nia kwamba mimi natawadha kwa kutaka kujikurubisha kwa ajili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo pia ni wajib ni kufanya kutekeleza matendo haya yote ambayo nimeelezea kwa taratibu, yani taratibu au kuwa na taratibu katika utekelezaji wa matendo haya ambayo tumeelezea. Ukifanya kinyume chake, udhu wako utakuwa umeharibika na utakuwa tena inabidi utawadhe upya. Inabidi ufuatilie taratibu iliyowekwa. Yani ikiwa utaanza na mambo ya mustahab kama tulivyoelezea kwa kusema bismillah, alafu uoshe mikono yako, viganja vya mikono, alafu kisha uoshe mdomo, alafu pua, alafu ndio uingie kwenye kuosha uso, alafu mkono wa kulia, mkono wa kushoto, upake kichwa na pia upake mguu wa kulia na kushoto. Hiyo ndio inatakikana. Ama kama hutaki kutekeleza mambo ya mustahabu haya matatu ambayo tulisema, inatosheleza. Baada ya kuweka nia, unaosha uso wako, unaosha mkono wako wa kulia, mkono wa kushoto, alafu kisha unapaka upande wa kichwa, unapaka, alafu mkono wa mguu wa kulia na wa kushoto unapaka. Hii ndio inaitwa taratibu, ni wajibu kutekeleza. Ikiwa utatanguliza uoshe mkono wa kulia nini baada ya kuosha mkono wa kushoto, hapo itakuwa udhu wako umevunjika. Au kuosha uso baada ya kuosha. Sharti la tatu au wajibu wa tatu ni kwamba mualat. Mualat yani ni kufululiza katika matendo. Usiweke gap au nafasi baina ya kitendo na kitendo kwa muda mrefu. Yani unapoosha uso, ukimaliza unaosha mkono. Usikae kama vile mtu labda weza kuwa mtu akapigiwa simu, ukawa umeosha uso, simu ikapigwa, ukachukua simu ukazungumza, baada ya dakika 3, 4, 5 ukaiweka simu, alafu ukataka kuendelea kuosha mkono wa kulia. La, hiyo tayari umevunja mualat. Mualat yani mfululizo umeuharibu. Ule mfululizo unatakikana kuwepo, yani katikati kusiwe na kitendo kingine na au kukawa na muda mrefu baina ya vitendo hivi viwili. Inatakikana ufululize. Ukifanya vile udhu wako utakuwa umevunjika. Jambo la nne wajib ni kwamba unapotekeleza unawajibika kujitegemea katika kutekeleza, katika kutawadha. Haufai kusaidiwa. Mtu asikushikie chombo akikutawadhisha, au wewe pia asikumwagilie, yani asikuoshe mkono na kuwa, inabidi wewe mwenyewe ndio utekeleze kitendo kile cha kutawadha, kuchota maji mwenyewe na kupaka na kuosha na kila kitu. Ila tu mtu anapokuwa ni mgonjwa, kuna hali hizo ambazo ziko, mtu anapokuwa hajiwezi kabisa kabisa, ni mgonjwa na anataka kuswali na hana uwezo wa kubeba chombo, basi anasaidiwa labda kubeba chombo na yeye, lakini anajitawadha na ili aweze kuswali. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo ambayo ni ya wajib ambayo mtu anatakikana kuyatekeleza katika mambo ya nini, kutawadha. Tukiendelea na sehemu nyingine kuhusiana na udhu bado, ni kwamba udhu huu unavunjika wakati mwingine, yani haudumu, haukai. Hii ukifanya mambo fulani utakuwa umepatwa na hadathi ndogo, yani utakuwa umevunja udhu wako, na ukivunja udhu wako basi yani maana yake una hadathi ndogo. Vitu hivi ambavyo yani hauna tohara ya kindani ya kiroho, lakini tohara ndogo ile, sio tohara kubwa. Vitu hivi ambavyo vinabatilisha au tuseme kwa lugha nyingine vinavyotengua au vinavyovunja udhu, vitu hivi ni vitu gani? Kuna vitu sita ambavyo ukifanya udhu wako umevunjika, inabidi utawadhe tena. Kitu cha kwanza ambacho kinavunja udhu ni kutokwa na mkojo, na hii inavunja nini? Udhu. Yani ikiwa utaenda haja ndogo, yani upatwe na mkojo ya kutoke, mikojo ikutoke, basi udhu wako utakuwa umevunjika. Lakini kuna sharti ambalo liko pia, ni kwamba ikiwa utaenda msalani na ufanye haja ndogo, kwa mwanamume anapojitoharisha msalani inabidi afanye istibra ili mikojo yote iwe imetoka, kwa sababu akikosa kufanya vile istibra, nitaelezea ni nini. Akikosa kufanya vile istibra, basi yeye atakapotoka msalani akiwa hata kwamba amejiosha lakini bila kufanya istibra, ikiwa atatokwa na maji maji kwenye kiungo chake, au tuseme unyevunyevu katika kiungo chake, unyevunyevu huu akipatwa na unyevunyevu au majimaji kutoka kwenye kiungo chake cha kiume, basi itakuwa tayari udhu wake umevunjika, kwa sababu hii atakuwa mikojo itakuwa imebaki kiango fulani na itakuwa imetoka tena kwa njia ya majimaji yale, na itakuwa imenajisika, amenajisika na pia na atakuwa tahara yake imevunjika. Istibra inahitaji mtu aoshe kiungo au mwili wake mara 9, yani baada au akamue sehemu zake mara 9. Hii kwa njia gani? Ni kwamba sehemu ambapo haja kubwa inapotokea atasukuma, yani sehemu ya mbele ambayo iko na sehemu ambayo ni baada ya sehemu ya haja ile, ataikamua kuipeleka upande wa mbele mara 3, akikamua, alafu kisha ataruka na kwenda upande huu mwingine mahala ambako kuna kiungo ambacho haja ya mikojo huwa inatokea, yani, na atakamua na kupeleka au kuigawanya mara mbili, yani mpaka nusu yake mara tatu, na kuanzia nusu kuendelea mpaka kwenye kichwa cha kiungo atakamua pia mara tatu. Akifanya hivyo, alafu kisha ajitoharishe kwa maji, na kama tulivyosema ya kwamba kwa maji machache mtu anaosha mara mbili kwa maji, yani baada ya kuwa ametoa asili ya najisi, yani mikojo, baada ya kuosha mikojo ile itoke, anamwagilia mara mbili kwa maji machache. Na ikiwa ni maji mengi ambayo ni kwa mfano ya mfereji anatumia, bomba anatumia, ikiwa yameunganika basi anaosha mara moja. Sasa akifanya hivi Atakuwa ametoharika, na hata ikiwa maji baadaye yatatoka, maji yatatoka kwenye kiungo kile, basi atakuwa si hajavunja wudhu wake ikiwa alikuwa ametawadha. Sasa hiyo ni hali ambayo iko. Insha Allahu taala tutaendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na vitu vinavyovunja udhu katika kikao kitakachokuja insha Allahu taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Masomo ya Ahkam sehemu ya 13. Kutawadha. Kutawadha inaanza na kuweka nia, na hii ni wajibu kwa yeyote ambaye kwamba anataka kutawadha. Katika vituo ambavyo kwamba ni mustahab katika kushika udhu au kutawadha, mwanzo ni katika kusema bismillah, kuosha viganja vya mkono na zile wajibati ambazo kwamba zipo katika kushika udhu au vitu ambavyo kwamba ni wajibu katika kuvifanya unaposhika udhu. Utaratibu wake ni kama ifuatavyo. Ni wajibu kufuata utaratibu na kutofuata utaratibu husababisha udhu kuvunjika. Ni lazima ufuate taratibu zile zilizowekwa za kuweza kushika udhu. Katika neno linalofahamika kama muwalat, inamaanisha kufululiza kwa vitendo. Yaani unapotakiwa kuosha uso, kisha uoshe mikono, kisha upake kichwa na miguu, inamaanisha kwamba vitendo hivi visiachane na zama ndefu baina yao. Unapokuwa umeshamaliza kuosha uso, moja kwa moja unatakiwa kwenda kwenye kufanya nini? Kuiosha mikono miwili, kisha vile vitendo vingine vifuate baada ya hapo, bila ya kuwa na kituo kirefu au mapumziko marefu baina yao. Wajibati za kutawadha. Ya kwanza ni kujitegemea katika vitendo vya udhu, si kwamba atoke mwingine awe ndo anauosha mkono wako au uso wako na kukumwagia maji na kadhalika. Mubtilat alwudhu au vinavyovunja wudhu. Cha kwanza ni kutokwa na haja ndogo.